Promover TV, a home of testimonies.
Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Ninakusalimia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninatumaini uko salama kabisa mahali ulipo. Mungu anakutetea, Mungu anakusaidia. Ni siku njema kabisa ambayo ningependa nikuletee neno la siku kama ilivyo kawaida katika vipindi vyetu vya Promover Online TV. Tunacho kipindi cha neno la siku, na leo nakuletea neno la siku kupitia Promover Online TV, lakini vile vile kupitia Mtu wa Habari Njema Online TV. Majina yangu naitwa Pastor Paul Mussa, mtu wa habari njema. Niko nchini Tanzania, Tabora, mji wa Nzega. Tuko mahali hapo tukifanya kazi ya Mungu kwa uweza na uwezesho wa nguvu za Mungu. Neno letu la siku ya leo linasema nguvu ya madhabahu. Nguvu ya madhabahu. Nataka nikueleze mtu wa Mungu kwa habari ya madhabahu. Na kabla hatujaenda kuzungumza kwa habari ya nguvu ya madhabahu, ni vizuri zaidi tukaelewa nini maana ya madhabahu. Madhabahu ina tafsiri nyingi, na kama naelewa kabisa, umeshawahi kujifunza kwa habari ya madhabahu, umeshawahi kufundishwa kwa habari ya madhabahu, umeshawahi kusikiliza maeneo mengi wanafundisha habari ya madhabahu, na pengine ulipata tafsiri nyingi habari ya madhabahu, na unayo tafsiri nyingi kwa habari ya madhabahu. Lakini leo nataka nikuongezee kitu kwa habari ya madhabahu. Madhabahu ni nini, Pastor? Madhabahu maana yake kwanza ni mahali ambapo watu wanaenda kukutana na Mungu wao. Ni mahali ambapo watu wanaenda kukutana na Mungu wao. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba ni mahali special ambapo watu wanaenda kuabudu, kumwabudu Mungu wao. Wanaenda kumfanyia Mungu wao ibada. Mfano, sisi wa Kristo, mimi na wewe, huwa tunaenda kanisani kwenda kuabudu, na tunapoenda kanisani, na kila kanisa linapojengwa huwa tunaona kuna mahali pamewekwa madhabahu, na hapo wanasema hapa ndipo madhabahuni. Kwa hiyo ni mahali ambapo watu wanaenda kumwabudu Mungu. Sasa tutakuja tujifunze mambo kadhaa kwa habari ya madhabahu. Haleluya. Lakini pia maana nyingine ya madhabahu ni kwamba ni sehemu ambapo au mahara ambapo ulimwengu wa roho unakutana na ulimwengu wa mwili. Madhabahu ni mahali ambapo ulimwengu wa roho unakutana na ulimwengu wa mwili. Ukisoma katika kitabu kile cha Luka sura ile ya kwanza na ule mstari wa 10 na wa 11. Wacha tusome Biblia yetu, kitabu cha Luka sura ile ya kwanza, tutaangalia ule mstari wa 10 na ule mstari wa 11. Neno la Mungu linasema katika Biblia mstari wa 10, na makutano yote ya watu walikuwa wakisali nje saa ya kufukiza uvumba. Mstari wa 11, akatokewa na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukizia uvumba. Akatokewa na malaika wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Malaika ni viumbe wasioonekana kwa macho ya nyama. Malaika ni viumbe ambavyo vinaonekana katika roho. Haleluya, watu wa Mungu. Na ndiyo maana Mungu ni roho. Manake kama Mungu ni roho na shetani ni roho. Mungu ana malaika wake na shetani naye ana watumishi wake. Sasa maana yake kumbuka tunaona akasimama, akaona wamesimama malaika katika upande wa madhabahu pa kufukizia uvumba.
Ambacho nataka nikuonyeshe hapa ni namna malaika hawa wamesimama katika ile madhabahu ya kufukizia uvumba. Kumbuka nimekwambia madhabahu ni mahali ambapo ulimwengu wa roho unakutana na ulimwengu wa mwili. Kumbuka nimekwambia malaika ni roho kutoka kwa Mungu. Maana yake hawa malaika walikuwa wametoka kwa Mungu, wamekuja wamepewa kazi maalum ya kuja pale madhabahuni kwa ajili ya kukutana na wale watu ambao wameenda katika ile madhabahu. Maana yake ni nini? Maana yake Mungu anapotaka kushusha vitu vya rohoni kwa mwanadamu, ipo lazima iwepo madhabahu ambayo ataitumia kwa ajili ya kushusha hivyo vitu. Ndio maana tunaona malaika wanakuja, wapo wamesimama kwenye madhabahu. Maana yake wamebebeshwa vitu kutoka kwa Mungu, vitu vya kiroho ambavyo vimetoka kwa Mungu kwa ajili ya hao watu wanaoiendea madhabahu kwa ajili ya kukutana na Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe. Maana nyingine ya madhabahu ni nini, Pastor? Madhabahu ni mahali ambapo maagano yanaanzia na kuimarishwa. Madhabahu ni mahali ambapo agano linaanzishwa na kuimarishwa mahali pale. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba agano, maana yake nini? Agano ni patano. Agano ni patano. Okay. Kama agano ni patano, maana yake wanapatana wapi? Ili mpatane katika mambo ya rohoni na ya mwilini, lazima pawepo na madhabahu. Na ndiyo maana Mungu anapotaka kufanya agano na mwanadamu, lazima iwepo madhabahu, ambapo katika madhabahu hiyo ndipo atashuka Mungu ili kuja kufanya agano na mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma katika kitabu kile cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ile ya 8 na ule mstari wa 20, ni habari za Nuhu alipotoka kwenye ile safina. Biblia inazungumza ya kwamba Nuhu akaenda kujenga madhabahu. Alipojenga ile madhabahu, tunaona kuna sadaka zimeorodheshwa pale, akazitoa katika ile madhabahu. Kumbuka ule moshi ulipopanda wa zile sadaka ilipoteketezwa katika ile madhabahu, ile moshi ulipopanda, Biblia inazungumza ya kwamba pakawa manukato. Mungu akasikia harufu ya manukato mbele kutoka kwenye madhabahu ile. Maanake zile sadaka zilimpendeza Mungu. Maanake Mungu akasikia harufu nzuri, akasikia manukato. Aliposikia yale manukato, kilichofanyika ni nini? Kilichofanyika, Mungu akashuka kuja kufanya agano na Nuhu, akaja kufanya agano na kizazi kile ambacho sasa kilibaki kwa ajili ya kwenda kuiendeleza dunia. Ndio maana Mungu anafanya agano na anasema, anatamka maneno ya kiagano mahali pale. Wapi? Madhabahuni. Kwa mahali pa madhabahuni ni mahali ambapo agano linaanzishwa na linaimarishwa. Okay, kabla tujaenda mbali, kumbuka kuna aina mbili za madhabahu. Kuna madhabahu ya Mungu na kuna madhabahu ya shetani. Sasa tunapozungumza habari hizi, tumekumbuka tumeanza na kwanza kwamba ni mahali ambapo watu wanaenda kumwabudu Mungu wao. Yupo Mungu aliye hai wa mbinguni na ipo miungu. Kwa kuna watu wana Mungu wa kweli na wengine wana miungu. Sasa wenye miungu nao wanayo madhabahu ambapo wanaenda kusujudu ili kukutana na miungu yao. Haleluya. Hivyo hivyo vitu vya rohoni vinaweza kutoka kwa shetani au kutoka kwa Mungu. Sasa wale wanaoabudu miungu kwa sababu wana madhabahu, maana yake wanakutana vitu vya rohoni katika ulimwengu wa mwili. Ni mahali ambapo wanaunganishwa kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu na shetani naye ni roho. Maana yake kama wana madhabahu ya shetani, maana yake wanaabudu miungu. Wanapoabudu miungu, maana yake vitu vya kwao ili wavipate na wenyewe lazima wawe na madhabahu. Nadhani umenielewa vizuri mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa lazima wawe na madhabahu ambayo hiyo madhabahu itawaunganisha na kuwaconnect na mambo ya rohoni kutoka upande wa adui. Wacha nikimbie haraka haraka. Madhabahu ni nini, Pastor? Madhabahu ni daraja.
Madhabahu ni daraja linalounganisha uungu na uwanadamu. Madhabahu ni daraja linalounganisha uungu na uwanadamu. Sasa mahali pa madhabahu ni mahali ambapo mwanadamu anaenda kujiunganisha na Mungu. Haleluya. Hapo ndipo mwanadamu anaenda kufanya connection na Mungu mahali pale. Wapi? Madhabahuni. Tusome kitabu cha Mwanzo sura ile ya 12. Tusome kitabu cha Mwanzo sura ya 12. Kumbuka nimesema pointi kwamba madhabahu ni mahali, ni daraja ambalo linaunganisha uungu na uwanadamu. Mwanzo sura ya 12 ule mstari wa 7 na wa 8. Neno la Mungu linasema katika mstari wa 7, Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi, mstari wa 7, Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii, nawe huko akamjengea madhabahu Bwana aliyomtokea. Bwana aliyemtokea. Mstari wa 8, kisha akaondoka huko akaenda mpaka mlima ulio upande wa mashariki wa Betheli, akaingia upande wa magharibi. Kisha akaondoka huko akaenda mpaka mlima ulio upande wa mashariki wa Betheli, akaipiga hema yake, alipiga hema yake, alikuwa na Betheli upande wa magharibi na Ai upande wa mashariki, akamjengea Bwana madhabahu huko, akaliitia jina la Bwana. Sasa maana yake madhabahuni ni mahali ambapo watu wanapoenda kuabudu wanaliitia jina la Mungu wao. Sasa wanapoliitia jina la Mungu wao, maana yake nguvu ya Mungu inashuka mahali pale, ikiwa kwa ajili ya kumuunganisha sasa, kwa ajili ya kukutana na mwanadamu. Kwa hiyo madhabahu ni mahali ambapo mwanadamu anaunganika na Mungu, ana be connected na nguvu ya Mungu wake ambaye ameenda kumwabudu mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo madhabahu ni mahali ambapo watu wanaenda kuliitia jina lake. Ndio maana ukisoma pia katika kitabu cha Mwanzo 13 mstari wa 3 na wa 4 unaona kwamba kumbe madhabahu ni mahali pa kuliitia jina la Bwana. Watu wanaenda kuliitia jina la Bwana mahali pale, akajenga madhabahu akaliitia jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tumeelewa madhabahu ni nini. Madhabahu kumbe ni daraja la kumuunganisha mwanadamu na Mungu. Madhabahu kumbe ni mahali ambapo watu wanaenda kumwabudu Mungu wao na kuliitia jina la Bwana wao. Ni mahali ambapo ulimwengu wa roho unaunganika na ulimwengu, unakutana na ulimwengu wa mwili. Tunaona malaika wanakutana pale, wanashuka pale kwenye madhabahu ili kukutana na watu hawa ambao wameenda kuabudu katika madhabahu ile. Sikiliza nikwambie, mtu wa Mungu, kila madhabahu unayoiona inayo majina. Kila madhabahu unayoiona inayo majina. Lazima ipewe jina. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunaona katika upande wa, kumbuka zipo madhabahu mbili nimekufundisha, madhabahu ya shetani na madhabahu ya Mungu. Na katika madhabahu hizi zote mbili, kila moja inaanza sasa kugawanyika kulingana na jina ambalo imepewa. Mfano kwenye madhabahu ya shetani zipo zimegawanyika katika maeneo mengi kulingana na kundi ambalo imepewa. Mfano, ipo madhabahu ya magonjwa, ipo madhabahu ya mateso, ipo madhabahu ya maangamizi, ipo madhabahu ya ukataliwa, ipo madhabahu ya umaskini, ipo madhabahu ya utasa, ipo madhabahu ya kutokufanikiwa, ipo madhabahu ya kudharauliwa, ipo madhabahu ya unyonge, yani ipo madhabahu ya mauti. Kwa hiyo mtu huyu anapokuwa ameingizwa kwenye madhabahu hizo, maanake madhabahu ile inafanya kazi kulingana na kitengo ambacho imepewa. Kama ni madhabahu ya magonjwa, maanake huyu mtu atakuwa ni mtu wa kuugua tu, ni mtu wa kuugua. Kama ni madhabahu ya mauti, maanake huyu mtu hata kama atakufa, hata kama asipokufa kimwili, atakufa kiroho. Na atakapokufa kiroho, maanake utashangaa mambo yake yote yanakufa. Akianzisha hiki kinakufa, akifanya biashara inakufa, akiingia kazini anafukuzwa, akianza kulima hafanikiwi, maanake kuna madhabahu ya mauti. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu ya unyonge, yani kila siku yeye ni mnyonge, yeye ni mtu wa chini tu, yeye ni mtu ombaomba tu.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninapoenda kukufundisha mambo haya, lazima uelewe na uanze kutafuta namna ya kutoka kwenye hali hiyo. Nazungumza na mtu leo hii yupo kwenye madhabahu kati ya hizi za shetani. Ni madhabahu ya magonjwa, ni madhabahu ya mateso, yaani kwake ni kilio tu. Unaweza ukatengenezewa madhabahu ya kulia, yaani wewe kila siku ni kulia, likitoka hili nakuja hili, likitoka hili na kuingia hili. Ni kwa sababu ipo madhabahu ya kulia kulia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa vile vile katika upande wa Mungu na yenyewe na zenyewe zina majina yake. Ipo madhabahu ya baraka, ipo madhabahu ya mafanikio, ipo madhabahu ya kibali, ipo madhabahu ya kuinuliwa, ipo madhabahu ya mazuri, ipo madhabahu ya kutawala, ipo madhabahu ya kumiliki. Maana yake usipoelewa mambo haya ni ngumu sana kumwendea Mungu na kumwambia unataka nini na unataka madhabahu yako, madhabahu ya Mungu ikupe kitu gani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Kila mmoja ana madhabahu yake. Ninaongea na wewe mtu wa Mungu unayenitazama na kunisikiliza. Sijui uko wapi, popote pale ulipo, popote taifa lolote ulioko, ninajua unayo madhabahu, na hiyo madhabahu inakuongoza, na hiyo madhabahu inatawala maisha yako. Sijui ni madhabahu gani inayokutawala wewe, lakini kila kazi, kila madhabahu ina kazi yake, kila madhabahu ina nguvu yake. Mimi sijui ni madhabahu gani ambayo inatawala maisha yako, sijui unaongozwa na madhabahu ya namna gani, lakini ambacho unahitaji kujua mtu wa Mungu kwamba ipo kazi kubwa ya madhabahu inayoifanya. Kazi mojawapo kubwa inayofanywa na madhabahu, kazi mojawapo kubwa inayofanywa na madhabahu. Kwanza, madhabahu ndiyo ina kazi kubwa ya kuruhusu chochote kitokee, chochote kifanyike. Ikiwa una madhabahu ya Mungu, madhabahu ya Mungu itaamuru wewe. Madhabahu ya Mungu itaamuru wewe ufanikiwe. Madhabahu ya Mungu ndio itakayoamuru wewe ufike unapotaka kwenda. Madhabahu ya Mungu ndiyo inayoamuru wewe uinuliwe, ufanikiwe kwenye biashara zako, upate cheo kikubwa, upandishwe kazi, uinuliwe juu zaidi, upate jina kubwa, ujulikane, utambulike. Nini kinachoamua? Ni madhabahu ya Mungu. Kwa sababu nini? Tunaposema madhabahu ya Mungu, maana yake mahali pale yupo Mungu mwenyewe. Katika madhabahu maana yake ni mahali ambapo yupo Mungu mwenyewe. Sasa Mungu mwenyewe ndiye anayeamua wewe ufike wapi, wewe ufike eneo gani, wewe ufanikiweje, wewe umiliki kitu gani, wewe uwe mkubwa kiasi gani, wewe uhudumu kwa namna gani, wewe upate kiwango gani, uende mpaka kwenye kiwango gani. Kama ni kwenye utumishi, madhabahu ya Mungu unayoitumikia, hiyo ndio lazima iamuru, kwa sababu Mungu anakuwepo mahali pale, na Mungu ndiye anayekupeleka kwenye kiwango ambacho anataka wewe yeye umtumikie. Je, ni kiwango cha kimataifa? Je, ni kiwango cha kitaifa? Je, ni kiwango cha kimkoa? Ni kiwango cha kiwilaya? Ni kiwango cha mkata? Ni kiwango cha kijiji? Maanake kama Mungu, madhabahu ya Mungu imeamuru utumike kwenye kiwango fulani, wala huwezi kulazimisha uende kwenye kiwango kingine. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ilivyo na kwenye madhabahu za shetani. Manake madhabahu ya shetani inapokuwepo kwa mtu, inapomtawala mtu, inapomiliki mtu, hiyo ndiyo inayoamuru kwamba ufanikiwe, usifanikiwe. Inaamuru kwamba leo uugue. Hiyo ndiyo inaamuru huyu mtu unyang'anywe. Madhabahu ndio inayoamuru kwamba udhulumiwe. Leo hii tunatembea kwenye makanisa, leo hii tunaenda kwenye makanisa kila wakati, lakini hatujui ya kwamba tumekamatiliwa na madhabahu za shetani. Zipo madhabahu za shetani ambazo zimejengwa kwetu, zipo madhabahu za shetani ambazo zimefanywa kwetu, na hizo madhabahu ndizo zinazotawala maisha yetu, ndizo zinazotunyima furaha, hizo ndizo zinazotupa mateso, zinazotupa shida, zinazotupa huzuni. Leo hii tunatembea kwenye huzuni. Kwa nini? Kumbe tuna maisha yetu yanaamuliwa na madhabahu za giza, maisha yetu yanaamuliwa na madhabahu za kichawi, maisha yetu yanaamuliwa na madhabahu za kiganga. Ndio maana leo hii tunaenda makanisani, lakini bado tunapitia, bado ni wagonjwa, Bado ni wenye mateso mbalimbali, bado ni wenye shida mbalimbali. Sikiliza nikwambie, mtu wa Mungu, unaweza ukateseka kuombewa na hapa na pale, unaombewa, unaenda huku unaombewa hakuna, unaenda huku unaombewa huku, yani mambo yako hayaendi, biashara zako haziendi, ndoa yako haiendi, yani maisha yako hayaendi, kila kitu kimekuwa kigumu. Kwa nini? Kumbe ipo madhabahu ya shetani ambayo wakati mwingine imejengwa kwa siri, na kwa sababu wewe unajihesabia haki na dini yako ni kubwa, unajua uko salama kabisa, na wakati mwingine ni mtumishi, na wakati mwingine una nafasi kubwa kwenye dini yako, unajiona uko salama, kumbe ipo madhabahu ya giza ambayo inakumiliki, na wakati mwingine umekabidhiwa kule bila wewe kujua, wakati mwingine umefungwa na hiyo madhabahu bila hata wewe kuelewa. Na kwa sababu tumejihesabia haki, kwa sababu ya dini zetu tumeteseka, tunaishi tunateseka. Sikiliza nikwambie mtu wa Mungu, nataka nikwambie mtu wa Mungu, unapoona maisha yako hayabadiliki, yako vile vile, yako vile vile, miaka miwili, miaka mitatu, miaka minne, miaka mitano, yani hakuna kilichobadilika. Yani wewe unafanya kazi, yani una mshahara mkubwa, lakini hakuna ulichofanya. Fahamu hili neno kwamba ipo madhabahu inayoamuru maisha yako. Na wakati mwingine umejaribu kuomba na ukiomba sana sasa, yani unashangaa mambo ndio yanaharibika zaidi. Ipo madhabahu ambayo inafanya kazi. Utaniuliza swali, Pastor, mbona nimeshaombewa kwa habari ya madhabahu nikavunja? Hapo ndipo kwenye mtihani. Na ni watu wengi ambao hili swali wananiuliza kwamba Pastor, mbona mimi niliombewa kabisa na nikatoa na sadaka nikavunja madhabahu, sasa inakuwaje? Una uhakika ilivunjika? Una uhakika ilivunjika? Na uliombaje? Kwa namna gani uliombewa? Kwa namna gani? Kutoa sadaka sio shida na kuombewa sio shida. Una uhakika imevunjika hiyo madhabahu? Una uhakika umetenganishwa kwenye madhabahu? Je, baada ya kuombewa ikavunjika hiyo madhabahu, nini kilifanyika? Je, ulijenga madhabahu ya Mungu yenye nguvu tunayoijua? Hiyo ndio inayokuongoza? Kwa sababu madhabahu ya Mungu lazima ikutambulishe. Lazima ufike mahali unapojua ya kwamba kuna madhabahu ya giza inaniongoza. Kwa nini maisha yangu hayabadiliki? Maana yake kuna kitu kinachonisaidia, kuna kitu kinachonikwamisha. Lazima uingie kushughulikia. Ndipo mojawapo ni kuyajua maarifa haya. Kumbuka, madhabahu ndiyo inayoamua maisha yako. Chochote unachokiona kinaruhusiwa na madhabahu. Unapoona magonjwa yameandama juu yako, maana yake ipo madhabahu. Nataka nikufundishe kitu kiki, utanielewa sana. Nikupe huu mfano. Mfano wa Ayubu. Unaweza ukaniuliza, kwa nini sasa mtumishi, si kuna wakati mwingine tu ni vita ambayo inasimama tu, mtu anapitia kwenye mateso, anapitia kwenye shida. Yes, sijakataa. Sijakataa. Na mimi nitakuja nikufundishe kwa habari ya vita. Bwana Yesu. Na Biblia inasema mateso ya wenye haki ni mengi, lakini Bwana atawaponya nayo. Sasa miaka 5, miaka 10, miaka kila kitu, yani hakuna kinachobadilika. Hakuna kitu kama hicho. Nikupe mfano kwa Ayubu. Kwa nini Ayubu alipitia shida? Nataka nikupe nikumegee hapa ka maarifa kidogo hapa ili uelewe vizuri. Wakati shetani anakutana na Mungu, waliongea kwa mambo mengi, lakini walibishana kwa habari ya imani na ukamilifu wa Ayubu. Mungu akamwambia, huyo ni mkamilifu sana mtumishi wangu. Shetani akabisha, akasema, kwa sababu umempa mali, umemzingira, umemlinda. Light, siku moja ukajaribu kuondoa hivyo vitu ulivyomkirimia, atakukana, atakuasi. Akasema hapana. Jibu alilofikia ni kwamba sasa wewe nakupa kibali, nenda ukamjaribu, lakini usiondoe nafsi yake, fanya unavyoweza. Kilichofanyika hapo ni nini? Shetani alipopewa ruhusa na Mungu kwenda kwa Ayubu, kitu alichokifanya Mungu, aliondoa madhabahu yake kwa Ayubu. Aliondoa madhabahu yake kwa Ayubu. Kumbuka wakati madhabahu ya Mungu ilipokuwepo kwa Ayubu, ndio maana alikuwa anapata mema. Kila kitu alikuwa amefanikiwa, kila mahali alikuwa amefanikiwa, kila jambo alikuwa amefanikiwa. Sasa Mungu alipoondoa ile madhabahu yake, kwa sababu amemruhusu adui aingie, maana shetani anapoingia anaingia na madhabahu yake. Ndipo sasa akaingia shetani na madhabahu yake, na haziwezi kukaa madhabahu mbili kwenye sehemu moja.
Sasa shetani alipoingia na madhabahu yake, ndio unaona hayo. Kumbuka madhabahu ya shetani ni kwa ajili ya uharibifu, ni kwa ajili ya mabaya siku zote. Ndio maana unaona kuna magonjwa, unaona kuna mauti inaanza kuingia, uharibifu, umasikini unaingia, kuharibiwa, yani akachafuliwa, akaharibiwa. Nini? Kwa sababu madhabahu ya shetani ilisimamishwa kwa ajili ya kumshughulikia Ayubu. Sasa unapoona mambo mabaya yanatokea, manake uelewe kwamba ipo madhabahu ya shetani iliyosimama inayotema hayo mambo. Kumbuka jambo lolote linalotokea linaruhusiwa na madhabahu husika. Tunaenda mbele. Baada ya kuona Mungu sasa kwamba umeshindwa, nadhani umeelewa, akasema ni kweli. Sasa kilichofanyika ni nini tena? Maanake shetani kwa sababu alishindwa, inabidi aondoke na madhabahu yake. Alipoondoka na madhabahu yake ya uharibifu na ubaya, maanake Mungu akarudi kwa Ayubu, akarudi na madhabahu yake. Aliporudi na madhabahu yake Mungu, maana yake ndio maana tunaona ile madhabahu ya Mungu ikaanza kuachilia mema kwa Ayubu, ikaanza kuachilia watoto, ikaanza kuachilia baraka, ikaanza kuachilia uzima, ikaanza kuachilia vitu vizuri, ikaanza kuachilia mafanikio. Maana yake nini? Madhabahu ya Mungu inapokuwepo kwa mtu, lazima mtu huyu abarikiwe, lazima mtu aanze kufanikiwa, maisha yake yaanze kubadilika, mtazamo wake uanze kubadilika, ajira yake ianze kubadilika, uchumi wake uanze kubadilika. Unapoona unatembea lakini mambo yamefunga, mambo yameharibika, lazima ujue ipo madhabahu inayoruhusu hayo mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Najua ni mmoja wa watu ambao pengine umeanza kupata kitu, na hili ni somo la kwanza tu, nitaendelea kujikufundisha kwa habari ya madhabahu. Hili nitaka nikuonyeshe tu. Kwanza tumezungumza tu kwa habari ya maana ya madhabahu, na bado tutakuja na masomo mengine huko nyuma kwa habari ya madhabahu. Yawezekana mtu wa Mungu umeanza kupata maarifa kwamba aha, kumbe yawezekana na shida yangu inayonisumbua, kumbe ipo madhabahu ya shetani. Chochote kibaya unachokipata kwenye maisha yako kinaruhusiwa na madhabahu ya uharibifu, ya ubaya. Chochote kizuri unachokipata kwenye maisha yako kinaruhusiwa na madhabahu nzuri ambayo ni madhabahu ya Mungu. Je, unao madhabahu ya Mungu ndani mwako? Je, unaongozwa na madhabahu gani? Unatawaliwa na madhabahu gani? Matokeo ya maisha yako hayo ndio yanadhihirisha madhabahu inayokuongoza. Haleluya, mtu wa Mungu. Haleluya, haleluya. Usiogope, usihuzunike. Nitaomba pamoja na wewe ikiwa ni mmoja wa wale ambao umetawaliwa na madhabahu ya shetani, umefungwa na madhabahu ya shetani, nitaomba pamoja na wewe na madhabahu hiyo itavunjika. Tutavunja madhabahu yote wote kwa pamoja na wewe. Mahali uliko tutashirikiana kuomba. Na leo hii nataka nikuombee mtu wa Mungu. Lakini ikiwa unajua kabisa kwamba madhabahu inayoniongoza ni ya shetani, kwa sababu mambo yangu yamekuwa ni magumu, yani miaka nenda rudi, mimi ni mtu wa magonjwa tu, maana yake uanze kuishughulikia. Nini cha kufanya? Anza kuvunja hiyo madhabahu. Vunja kabisa hizo madhabahu za giza. Zipo madhabahu za kichawi, zipo madhabahu za shetani, madhabahu za kiganga. Wakati mwingine umeunganishwa bila kujua. Vunja kabisa hizo madhabahu, teketeza, piga, pasua kabisa, bomoa hizo madhabahu za shetani juu ya maisha yako. Halafu kajenge madhabahu ya Mungu katika maisha yako. Utaona namna unaanza kunawiri, unaanza kustawi, unaanza kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Usihuzunike, yawezekana unalia kwa sababu ya shida inayokuzunguka, kwa sababu yatokana na madhabahu. Nataka niombe na wewe mahali ulipo. Naitwa Pastor Paul Mussa, mtu wa habari njema. Nataka niombe na wewe. Funika macho yako niombe pamoja na wewe ikiwa unasumbuliwa na madhabahu katika maisha yako. Baba, katika jina la Yesu, Mungu mwenye nguvu na uwezo na mamlaka, asante kwa ajili ya mama huyu, asante kwa ajili ya baba huyu anayenitazama leo hii na kunifuatilia katika somo hili la madhabahu. Ninajua kuna kitu ambacho amekijua, kuna kitu ambacho amekutana nacho, ni kitu ambacho yeye Mungu pengine hakukijua kabisa. Na leo hii kila madhabahu inayomsumbua kwenye maisha yake naipasua. Kila madhabahu inayomtesa kwenye maisha yake naipasua, navunja na kubomoa madhabahu za giza, madhabahu za kichawi, madhabahu za kishetani, madhabahu za kiganga, madhabahu za uharibifu, kila madhabahu za ukoo, madhabahu za mabibi, madhabahu za mababu, madhabahu za ukoo, madhabahu za vijiji, madhabahu za maeneo, madhabahu za ulimwengu ambazo zimetengenezwa kwenye maisha yake, na hizo ndizo zinaamua maisha yake, zimeamua maisha yake. Riandaraboseke, nina Na kupasua hizo madhabahu za giza, ninapiga na kupasua kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninapasua madhabahu zote za giza, napasua madhabahu zote za magonjwa, napasua madhabahu za umasikini, napasua madhabahu za madeni. Ameunganishwa kwenye madhabahu za madeni, ameunganishwa kwenye madhabahu za uharibifu, ameunganishwa kwenye madhabahu za umasikini, ameunganishwa kwenye madhabahu za utasa, ameunganishwa kwenye madhabahu za ukoo, madhabahu za kutokusoma, madhabahu za kutokufanikiwa, madhabahu za kutokuinuliwa. Leo hii nazibomoa kwa jina la Yesu. Kila madhabahu inamtesa mama huyu, madhabahu inamtesa baba huyu, madhabahu inamtesa kijana huyu, leo naipasua kwa jina la Yesu, naipiga kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya kumsaidia mama huyu. Endelea kumfungua na kumwezesha na kumpa neema yako na nguvu zako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mtu wa Mungu, ikiwa utahitaji maelekezo zaidi kwa habari ya madhabahu na ungependa pengine kuna jambo umeanza kulijua, ungependa sasa uanze kushughulikia madhabahu, basi unaweza ukanitafuta inbox kwa namba yangu ya 076 99 31 130. Wale ambao tuko nje ya Tanzania, anza na alama ya kujumlisha 255 76 99 31 130. Namba hii inapatikana WhatsApp. Unaweza ukanitafuta WhatsApp, ukinipigia pengine sipatikani au sipokei kwa sababu ya mitandao sasa hivi imekuwa imeyumba yumba. Unaweza ukanipigia sipatikani, uache ujumbe. Nitumie ujumbe aidha kwa WhatsApp au kwa kawaida. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Nikutakie mafanikio mema. Nenda ukafanikiwe na madhabahu zako zikavunjike na madhabahu ya Mungu ikajengeke ndani mwako. Mungu akusaidie na akutendee mema katika jina la Yesu Kristo. Amen.